Fullback bora wa kushoto ukiulizwa katika ardhi ya Tanzania alofanya vizuri ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Hata kikosi chako ukitaja uzunguke vipi, Zimbwe ndio beki bora wa kushoto msimu uliopita. Kwa hiyo ni beki mzuri, bado ana uwezo mkubwa licha ya kwamba umri unasogea, ana vitu vya kuendelea kukupa. So kwangu mimi namuona Zimbwe ni mchezaji mzuri ambaye Yanga wamempata, na ili mimi nilizungumze niwe mkweli. Baada ya hii story nilifuatilia kwa umakini nikagundua kwamba Simba walifanya uzembe kuzungumza na Zimbwe mapema. Yanga wakapata upenyo wa kuzungumza na Zimbwe.
Lakini alitaka.
So maana nimekwambia alitaka kwenda Yanga baada ya Simba kuona wana delay kwenye mazungumzo.
Inasemekana kama vile aliona dharau hivi.
Yes, kama mchezaji amemaliza almost ana miezi miwili, mkataba wake umeisha. Alafu club bado haireact kwenda kuzungumza na yeye.
Kama ni mtego.
Sasa mtego gani? Hata mimi nishamaliza mkataba. Yaani kwenye mpira iko hivi. Siku zote timu ikiwa inamtaka mchezaji lazima ifahamu kwamba yule mchezaji ana mkataba wa miaka mingapi. Kwa sababu akishajua ana mkataba wa miaka miwili anajua kabisa hapa nikienda kuvunja mkataba wake lazima nijue pia thamani ya mkataba wake ni shilingi ngapi. Akishajua thamani ya mkataba wake labda bilioni 1, utasikia ZB mimi siendi. Sasa mtu anaona free agent Zimbwe. Usielewa. Simba wanakuja jioni ndio wanakumbuka kwamba hivi kumbe Zimbwe ametupa nafasi tuzungumze naye muda. Kwa kilichofanyika Simba wanakwenda kuzungumza na Zimbwe wakati huo Zimbwe ana ofa ya Yanga mezani.